Wajane kutoka zaidi ya familia 100 mjini Kisumu wamepata msaada wa chakula ili kuwawezesha kushiriki mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Taasisi ya Da'wah ya ushirikiano na ubalozi wa mji wa Abu Dhabi wamefadhili msaada huo wa vyakula na bidhaa mbalimbali. Akizungumza kwenye shughuli hiyo, mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo Sheikh Ismail Musa amewarai wahisani kujitokeza kulisha familia ambazo hazina uwezo wa kifedha haswa wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Na mwezi huu wa Ramadhan Uislamu umetusisitiza sana, na hasa wale watu ambao wana uwezo waweze kujitolea kuwalisha wale watu ambao hawana uwezo, kwa sababu katika wakati wa mchana watu wanafunga, hawali, hawanywi. Kwa hiyo angalau mwisho wa siku mtu akija akifungua saumu yake apate chochote ambacho ataweza kufungua nayo saumu yake. Kwa hiyo nawasihi wahisani katika mji wa Kisumu, katika nchi yetu ya Kenya na pia vile vile katika mataifa mbalimbali, na wasihi waweze kuwasaidia wale watu ambao ni wanyonge.
Na tunamshukuru sana mkubwa wa Da'wah Development Group kwa sababu yeye anatizama watu sana. Yeye anatembea unafikiri haoni, kumbe anaona. Yeye anatembea unafikiri hajui, kumbe anajua. Unashtukiwa, unaitwa na unapewa chakula.
Sasa tukipata hii chakula tumepata itakuwa mzuri, tutatumia kwa jioni juu wengi hatuna kazi.
Kwa vile tunashukuru sana Sheikh Musa, ametusaidia, ameona sisi na huu mwezi wa Ramadhani tusiende kuombaomba kwa maduka ya watu. Ametuita, ametupatia chakula.